Novemba 8 mwaka 2023. Karibu mwanamichezo popote pale wapo tuweze kujuzana yale yote ya kimichezo ambayo tunao wasaa kuweza kujuzana popote pale ambapo tunaendelea kufuatiliana. Kama ndio mara yako ya kwanza tunaungana, basi usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili tuwe pamoja popote pale tuwapo. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jackie Kivoice, kurokea moja kwa moja katika ofisi za klabu ya Simba. Hapa amekuja kuzungumza na meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally, atuambie namna ambavyo maandalizi yao kesho na mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Wauaji wa Kusini Namungo Football Club. Wamejiandaa namna gani? Maandalizi yako vipi baada ya kutoka kwenye mchezo uliopita wa dabi na kupoteza kwa magoli 5-1? Sasa safari iliyopo ni mbele ya Namungo. Wanajiandaa namna gani? Karibu tuzungumze na semaji Ahmed Ally. Semaji, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mambo mazuri.
Mambo safi.
Bana, tuambie maandalizi kwanza. Kesho mnakwenda kukutana dhidi ya Namungo, tukianzia na pole kwenye kilichotokea mchezo uliopita.
Unachanganya sasa. Pole na Namungo.
Pole ni jambo dogo tu, jibu lake ni fupi.
Kimsingi ni kwamba tumejiandaa vizuri na kuwakabili Namungo Football Club baada ya mchezo wetu wa mwisho wa ligi kuu ya NBC siku ya Jumapili, Jumatatu tukaamkia kambini. Tumefanya mazoezi siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano hii leo, na kesho Alhamisi tunaamkia katika uwanja wa Uhuru kwenda kuipigania Simba Sports Club. Maandalizi yetu yote yamekwenda vizuri, wachezaji wetu wote wako sawa sawa na wako tamamu kwa ajili ya mchezo wa kesho, na tunasikitika ya kwamba tunao wachezaji watatu majeraha ambao majeruhi ambao ni Dennis Kibu Deng ambaye aliumizwa katika mchezo uliopita. Vile vile Sadio Kanouté naye aliumizwa katika mchezo huo pamoja na Israel Patrick Mwenda. Tutaangalia hali zao hii leo, lakini kuna uwezekano wakaukosa mchezo huo kama watashindwa kurecover kwa haraka. Lakini nyota wengine wote waliosalia ndani ya kikosi chetu wako timamu na wako tayari kwa ajili ya kuipigania Simba katika mchezo dhidi ya Namungo.
Wajuzi wana Simba, hali ikoje baada ya kupoteza mchezo uliopita? Kwa maana kambini kuanzia wachezaji na benchi la ufundi, mwalimu ameondoka, yupo mwalimu Dan Kadena ambaye anachukua mikoba ya mwalimu Robertinho.
Maisha yanaendelea ndani ya Simba Sports Club, yaliyopita si ndwele, tunaganga yajayo. Past is dead and gone, yani yaliyopita yamekufa na yamekwenda. Tumeshayasahau. Hatuwezi kuendelea kukaa juu ya kaburi ukimlilia maiti, haitokusaidia. Rudi nyumbani ukaendelea na mipango mingine. Simba tushakubali kwamba tumefungwa na sasa tuna ganga yajayo. Waswahili wanasema hatujaloja, yani kuloja ni kufanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika duniani. Hata Simba Sports Club hatujaloja, yani kufungwa goli 5, Simba sio wa kwanza na hatutokuwa wa mwisho. Hata aliyetufunga goli 5 tumeshamfunga zaidi ya magoli 5 siku za huko nyuma. Kwa hiyo si kitu kipya. Wameshafungwa ama zishafungwa klabu kubwa duniani. Kwa hiyo sio jambo la kutufanya tuendelee kusononeka sononeka. Tumefungwa, tumefungwa. Tumeshayamaliza hayo, tunaganga yajayo. Kilichopotea hakiwezi kurejea tena, na huo ndio ukweli. Alama tatu ambazo zimepotea pale Benjamin Mkapa hatuwezi kuzirejesha tena, lakini tuna nafasi ya kutafuta alama tatu nyingine, na mbele yetu ziko alama nyingi zinatusubiri, na hizo ndo za kuzipigania zaidi. Tuna mechi na Namungo alama 3, tuna mechi na Azam alama 3, na tuna mechi nyingine 23 za kupigania kunako ligi kuu. Kwa hiyo akili yetu kama management inawaza zaidi mechi zijazo, akili za wachezaji zinawaza zaidi mechi zijazo, badala ya kutumia muda wa kuanza tumepoteza, tumepoteza, haitotusaidia kitu.
Kauli hii pia inafikaje kwa mashabiki? Maanake mashabiki wao ndo tunaweza kusema masononeko yamekuwa makubwa zaidi. Wengine mpaka kutoka nje wakati huu wanaibiaibia.
Ni kujiumiza nafsi tu, ni kujiumiza nafsi tu. Mwache mtu akutanie, mwache mtu akuzomee. Hakubandui ngozi wala hakudhuru chochote. Uoga unaanza na nafsi yako, kwamba atanicheka, atanicheka, yani inaanza na nafsi yako, lakini ukitoka nje akisha kucheka mara moja inakuwa imeisha, maisha yanaendelea. Na haya ndio maisha halisi ya mpira wa miguu. Lazima upitie nyakati kama hizi. Kama ambavyo unapitia nyakati za furaha, ndivyo.
Hivyo hivyo kuna nyakati za huzuni utazipitia. Kwa hiyo jifunze kupokea nyakati zote. Yote kwa yote ni kwamba mimi niwaambie mashabiki wa Simba, limeshapita hilo. Mwache mtu akucheke anavyokucheka, madhari ya kubandui ngozi basi wewe achana naye, focus katika mambo yanayofuata. Hatuna namna yoyote ya kubadilisha yaliyopita. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuendelea kusononeka. Muhimu ni kwamba tuamke, twende tukapambane kwa ambacho kiko mbele yetu. Fedheha zaidi itakuja pale ambapo tutapoteza na mchezo unaofuata dhidi ya Namungo. Hapo sasa ndio utakuwa unaona aibu kweli ya kutoka nyumbani. Lakini tukishinda kesho, manake ni kwamba tumerejesha. Na ukubwa wa timu ama ukubwa wa shabiki ama ukubwa wa mtu unapimwa wakati gani? Unapimwa wakati kama huu. Limeshakukuta janga, unaamka vipi kusumbuana na lile janga? Ndio ukubwa na ukomavu unafundishwa hapo, unaupata, unaonekana hapo.
Kwa taarifa za mitandaoni jana ambazo mpaka zimefika bungeni kwamba kuna wachezaji wamesimamishwa ndani ya kikosi chao.